Safari bado inaendelea ya The Morning Power Show. Mimi ni Alfred Blahe na mwenzangu ni Mindi Joseph. Tumekuwa nayo tangu pale saa 2 kamili na sasa bado tunaendelea kuwa pamoja nawe. Tunakukumbusha pia nawe unaruhusiwa kutushirikisha chochote ulichonacho kulingana na kile unachokitazama hapo kwa nambari za simu ambazo zinapita hapo chini ya runinga yako. Endelea kutufuatilia kwa sasa, ni muda wa Kigoda. Na kwenye Kigoda leo tupo na Saidi Athumani. Huyu ni afisa mazingira kutoka ofisi ya makamu wa rais, na tunakwenda kuzungumza hasa zaidi leo kuhusiana tu na maadhimisho ya kimataifa ya tabaka la ozone yanayofanyika tarehe 16 Septemba kila mwaka. Kwa hiyo tuna mengi ya kuyazungumza naye hapa. Tuazime jicho lako, lakini tuazime sikio lako kwa muda huu. Karibu sana. Habari za asubuhi?
Asante sana. Habari za asubuhi ni njema. Habari za kazi?
Njema sana pia. Habari za huko kwenye ofisi ya mazingira kwenyewe huko?
Ofisi ya mazingira tuko vizuri, hatujambo, tunaendelea na kazi.
Tunaendelea kuchapa kazi.
Ndio.
Kazi inaendelea.
Kazi inaendelea.
Sawa, tunakwenda kuzungumza maadhimisho ya kimataifa ya tabaka la ozone yanayofanyika tarehe 16 Septemba kila mwaka. Kwanza tukianza kwa kufahamu kabisa, unaposema tabaka la ozoni tunakuwa tunamaanisha nini na pengine linapatikana wapi ili tabaka?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kama ulivyonitambulisha awali hapo, kwa majina naitwa Saidi Athman Saif. Ni afisa mazingira kutoka ofisi ya Makamu wa Rais katika idara ya mazingira kwenye kitengo kinachohusika na kudhibiti uchafuzi wa mazingira. Kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru kwa kuweza kupata fursa hii kushiriki katika kipindi ili kuweza kuzungumzia tabaka la ozone, ikiwemo umuhimu wake na ni kwa nini tunapaswa kuhakikisha kwamba tunalilinda. Kwa kwanza kabisa tunaposema tabaka la ozoni, maana yake halisi ni kwamba ni anga, ni hewa ambayo iko katika anga la juu ambayo ni takriban kilomita 15 mpaka 30 kutoka chini ya ardhi, kwa maana kutoka kwenye uso wa dunia.
Na pengine hili tabaka lina umuhimu gani na kwa nini pia tunajali sana kuhusiana na hili tabaka?
Asante sana. Tabaka la ozoni umuhimu wake mkubwa ni kuweza kuchuja mionzi ya jua ambayo kitaalamu inaitwa ultraviolet light, ambayo miale hii endapo itafika duniani bila kuchujwa, basi inakuwa inasababisha madhara mbalimbali kwa afya ya binadamu pamoja na mazingira kwa ujumla. Ndio.
Na shughuli gani za binadamu ambazo pengine zinachangia sasa kumomonyoa hili tabaka la ozone?
Miongoni mwa shughuli za binadamu ambazo zinasababisha kumomonyoka kwa tabaka la ozoni ni pamoja na matumizi ya kemikali ambazo zinapatikana katika vifaa mbalimbali tunavyovitumia katika majumba yetu na katika sehemu mbalimbali za maofisi na viwandani. Vifaa hivi ni pamoja na majokofu kwa maana ya friji, vile vile AC zikiwemo za magari, za majumbani kwa maana ya vipozeo, vile vile vifaa vya kuzimia moto, pia shughuli za kufukiza madawa katika sekta ya kilimo na uhifadhi wa mazao katika maghala.
Pengine kuna tafiti zozote ambazo mmefanya hadi sasa ili kuona pengine hili tabaka limeharibika kwa kiasi gani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Mnamo miaka ya 1960 iligundulika kwamba tabaka la ozoni limeanza kuharibika, na ilipofika miaka ya 70 mpaka 80 basi ilionekana kwamba hali ya kuharibika imeongezeka zaidi, na hili ilijidhihirisha pale ambapo ilionekana kuna tundu kubwa katika ncha ya kusini mwa dunia. Na hapo sasa swala hilo likapelekea ufuatiliaji mkubwa ikiwemo kuwavutia watafiti wengi na kufanya utafiti, ambapo katika matokeo ya utafiti iligundulika kwamba Shughuli za binadamu hususan matumizi ya kemikali ambazo zinatumika kwenye vifaa hivi ambavyo nilitaja awali, majokofu na AC, ndio chanzo kikubwa cha kuharibika kwa tabaka hilo. Naam.
Sawa. Na kwa yetu sisi sasa Tanzania mpaka hivi sasa pengine tumefanya nini kama sehemu ya jumuiya ya kimataifa katika kulinda tabaka la ozoni, na katika hizi juhudi ambazo tumefanya pengine tunaona tumefanikiwa kwa kiasi gani? Kwa sababu nimeona unasema tangu mwaka 1960 huko tayari ilianza kuonekana kupata changamoto miaka ya 70 80 huko, ikawa inaongezeka zaidi.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama nilivyosema kwamba baada ya kugundulika kwamba tabaka ozoni imeharibika na kuonesha kuwepo kwa tundu, basi jumuiya ya kimataifa ilikuja na makubaliano ya kuanzisha mkataba kimataifa, mkataba ambao unahusika na kulinda tabaka la ozoni kwa maana ya mkataba unaoitwa Vienna mwaka 1985, na baada ya hapo ilipofika mwaka 1987 ikapitishwa itifaki chini ya mkataba huo wa Vienna, itifaki inaitwa Montreal, ambayo hii lengo lake ilikuwa ni kudhibiti zile kemikali ambazo zinachangia uharibifu wa tabaka la ozoni. Na kwa upande wa nchi, sisi kama Tanzania ambao ni nchi mwanachama wa mkataba huo na itifaki hiyo, tumefanya juhudi mbalimbali ikiwemo kuandaa kanuni ambayo ya kwanza iliandaliwa mwaka 2007 na kwa sasa hivi imefanyiwa marejeo, imefanyiwa mapitio. Sasa tunayo kanuni ya mwaka 2022. Vile vile sisi kama nchi tumekuwa tukifanya mafunzo mbalimbali katika maeneo mbalimbali, hususan katika vyuo vya VETA ambapo ndio wadau wakubwa katika kuhudumia hivi vifaa vya AC na friji. Pia tumefanya mafunzo kwa mamlaka za udhibiti ambazo ni pamoja na TRA, NEMC. Hawa ni watu ambao wanahusika na kufuatilia au kufanya ukaguzi katika mipaka kuhusiana na masuala ya uingizaji wa kemikali hizi ambazo zinachangia uharibifu wa mazingira. Pia tumekuwa tukiendelea kutoa elimu kwa umma kupitia vyombo mbalimbali kama hivi ambavyo leo nimekuja hapa, ni moja ya jitihada za kuhakikisha kwamba jamii inafahamu madhara ya kemikali hizi zinazoharibu tabaka la ozoni na ni namna gani basi tuweze kufanya ili kuepuka kuharibu tabaka na hatimaye kulinda afya ya binadamu na mazingira. Ndio.
Labda kifupi, kwenye hizi jitihada tunaona tumepiga hatua kwa kiasi gani?
Na kwa upande wa hatua kimataifa tumepiga hatua katika utekelezaji wa mkataba na itifaki yake kimataifa tayari kwa asilimia kama 98 hivi ya matumizi na uzalishaji wa kemikali ambazo zinaharibu tabaka ozoni zimeweza kupunguzwa, na kitaifa tuko kama asilimia 86 katika kupunguza matumizi ya kemikali hizi ambazo zinapatikana kwenye majokofu na AC na hivyo vifaa vingine ambavyo nimevitaja hapo awali.
Lakini hapo hapo nataka kufahamu pengine kuna hatua zipi ambazo mmezichukua ili kuhakikisha kwamba mnadhibiti haya matumizi ya kemikali.
Asante sana. Kama nilivyosema hapo awali, hatua mahususi ni kwanza ni kuweka mfumo wa kisheria ambao kwa sababu tayari tuna sheria ya mazingira ambayo hiyo ni sheria ya mama. Chini yake tumetengeneza huo kanuni, kwa maana ya kanuni inaweka sasa vifungu mahususi ambavyo vinaainisha namna gani ya kudhibiti, ikiwemo kupiga faini wale ambao wanakiuka matakwa ya sheria husika. Vile vile mafunzo kama nilivyosema kwa wadau ikiwemo watu wanaohusika na kudhibiti kwa maana ya mamlaka za udhibiti. Tumefanya NEMC, TRA kwa maana ya uingizaji, TBS kwa maana ya viwango, na Kwenye watu wanaohusika na kukaa katika mipaka yetu ya nchi na kwenye maeneo ya bandari, pamoja na kuendelea kutoa elimu kama hivi ambavyo tunafika kwenye vyombo vya habari na kuelimisha umma kuhusu umuhimu wa tabaka la ozoni na sababu za kuharibika na njia za kuchukua katika kulilinda.
Na hii sheria pia mnaona inafanikiwa?
Ndio. Sheria inafanikiwa kwa sababu tangu uandaaji wake imeshirikisha wadau, na jambo lolote ukishirikisha wadau maanake hata utekelezaji wake unakuwa na ufanisi mkubwa. Kwa hiyo sheria yetu inafanikiwa, na kwa sababu tayari imeonyesha kiwango cha matumizi ya kemikali hizi kinapungua, na hiyo inadhihirisha kwamba sheria inatekelezwa na inafuatwa. Ndio.
Kwenye hizi kemikali ambazo umezitaja kuwa zinachangia kwa kiwango kikubwa sana kuleta hii changamoto, kuna nini ambacho pengine ni mbadala wa hizi kemikali, kwa sababu ni kemikali ambazo zinatumika kwenye maeneo mengi sana.
Ndio. Ndio.
Kuna nini ambacho kinaweza kufanyika hapo kama mbadala wa hizi kemikali?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza wakati naainisha kwamba kemikali zinazoharibu tabaka la ozoni nilikuwa sijazitaja. Mifano yake ni kwa majina yake ya kisayansi ziko kuna kemikali aina ya HFC, kwa maana hydrochlorofluorocarbon, kuna CFC chlorofluorocarbon. Hizo ni kemikali mbili kubwa ambazo zimegundulika kusababisha uharibifu wa tabaka hili la ozone, na
Ambazo mara nyingi zinatumika huko viwandani.
zinatumika katika maeneo ambayo nimeyataja kwa maana ya kwenye hivyo vifaa AC na kwenye shughuli zingine kama kufukiza madawa ya kilimo na kadhalika. Sasa kwa sasa tayari kuna mbadala, kuna kemikali ambazo ni mbadala wa hizo ambazo hizi kitafiti zimegundulika kwamba zenyewe hazichangii kuharibika kwa tabaka la ozoni na bado zinafanya kazi ile ile ya, kama ni ya kupoza kwa maana ya majokofu na mafriji, na kama ni kwenye kufukiza kama dawa kwenye kilimo, kazi inafanyika ni ile ile. Kwa hiyo na mifano yake ni kama kuna kemikali ya kuna carbon dioxide, kuna hydrocarbon pamoja na ammonia. Kwa hiyo hizo ni kemikali mojawapo ambazo ni mbadala wa hizi ambazo zinaharibu tabaka la ozoni, na tunahamasisha jamii na umma kwa ujumla kwamba sasa tuhamie kwenye teknolojia mpya, kama ni ununuzi wa vifaa vya kupoza, maanake tuhakikishe kwamba tunanunua vifaa vile ambavyo tayari vina kemikali hizi ambazo nimezitaja hapo ambazo ni mbadala.
Kwa hiyo matumizi yake ni tofauti na hizi za mwanzo ambazo zimeleta athari hii ya kuharibu hili tabaka.
Matumizi ni yale yale, ndio maana zimeitwa mbadala, kwa maana kimetoka kitu kimeingizwa kitu, lakini kazi inayofanyika ni ile ile.
Ni ile ile.
Naam.
Na pengine hazina utofauti kabisa.
Utofauti haupo kwa sababu kinachozungumzwa hapa ni kwamba kemikali zile zinatumika kwenye kuleta ubaridi, kwa mfano kwenye AC au jokofu, lakini madhara yake ni kwamba zinasababisha kwenda kuharibu tabaka la ozoni ambako liko angani. Lakini hizi mbadala zinafanya kazi ile ile, lakini hazina athari kwenye kuharibu tabaka la ozoni.
Okay.
Naam.
Sawa, tunaelekea tarehe 16.
Ndio.
Pengine tungependa pia kufahamu kwamba kwa nini tarehe 16 ilichaguliwa kuwa siku ya kimataifa ya ozoni, lakini pia maadhimisho ya mwaka huu yanabeba ujumbe gani? Tuanzie kwenye kwa nini ilichaguliwa, ilikuwa ni tarehe 16.
Asante sana ndugu mtangazaji. Tarehe 16 ya maadhimisho ya kila mwaka ya tabaka la ozoni, hii ilifanywa kama kumbukizi ya utekelezaji wa mikataba hii, kwa maana ya mkataba wa Vienna na itifaki yake ya Montreal, na hii ilizinduliwa mwaka 1994 kuwa rasmi kila tarehe 16 kila mwaka baada ya pale kwamba itakuwa inaadhimishwa. Kwa hiyo hii ilikuwa ni makubaliano ya kimataifa na ilikuwa ni kumbukizi Maadhimisho tuseme ya utekelezaji wa miaka 35 ya mkataba na itifaki yake. Na kwa swala la inafanyika wapi mwaka huu, maadhimisho ya mwaka huu kitaifa yanafanyika mkoani Arusha, ambapo yataambatana na shughuli mbalimbali za utoaji elimu na mafunzo kwa wadau ambao haswa wamelengwa wale ambao wanapatikana katika upande ule, na sababu kubwa ni kwa sababu ule mkoa uko una mpaka ambayo ni njia mojawapo ya uingizwaji wa bidhaa mbalimbali kutoka nje ya nchi kuingia nchini.
Na yanabeba ujumbe gani?
Ujumbe wa mwaka huu ni maadhimisho miaka 35 ya tabaka la ozone ya itifaki ya Montreal kwa juhudi za kimataifa au juhudi za pamoja za kulinda afya ya binadamu na mazingira.
Ukiachana na shughuli ambazo zitafanyika pale Arusha, pengine kwa maeneo mengine, nini kitafanyika kwa Tanzania?
Kwa maeneo mengine, kwa sababu tunaposema kitaifa maanake inakuwa ni eneo maalum limechaguliwa kufanyika shughuli ile kuu, lakini kwa maeneo mengine kitakachofanyika ni kuendelea kutoa elimu kwa umma kupitia njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari na makongamano mbalimbali. Na mfano wake tayari tumeshaanza utoaji wa elimu kabla ya kufika kilele ambacho ni tarehe 16, na kwa sasa tumeanza leo katika Dodoma TV, na bado kuna programu kuendelea kutoa elimu mpaka tutakapofika katika kilele cha siku yenyewe ambayo ni tarehe 16.
Pengine kabla ya kufika, kuna shughuli zingine ambazo zitafanyika hadi kufikia tarehe 16?
Shughuli nyingi ni zile za kufanya mafunzo katika vyuo mbalimbali, hasa kwa sababu wadau wetu wakubwa wa eneo hili ni vyuo vya VETA, vyuo vya kodi na ya, kwa hiyo kutakuwa kukiendelea mafunzo mbalimbali kwa wadau kwa namna gani ya kuhudumia vifaa hivi vya majokofu na AC ili kuhakikisha kwamba tunatumia njia salama ambayo haitaathiri tabaka la ozoni kutokana na kemikali ambazo nimezitaja hapo awali.
Mimi natamani kufahamu kitu kimoja, pengine tunapoelekea kwenye maadhimisho haya tumejiwekea vipaumbele gani hasa zaidi ambavyo tunatakiwa kuendelea kukabiliana navyo ili kuhakikisha tunaendelea kulinda hili tabaka la ozone ambalo tayari limeonyesha kuwa na changamoto na athari kutokana na matumizi ya kemikali hizi.
Asante sana. Vipaumbele ni kwa sababu lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunalinda tabaka la ozone na hatimaye tuwe salama sisi na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo kipaumbele ni kuhakikisha kwamba kemikali hizi zinadhibitiwa, na kikubwa zaidi ni kuhamasisha kutumia kemikali ambazo ni mbadala, kwa maana ya vifaa vile ambavyo tayari vinatumia teknolojia ya kisasa ambayo inatumia kemikali hizi ambazo hazileti madhara kwenye tabaka la ozoni. Pia ni kuendelea kuhamasishana jamii kwamba kuepuka kuingiza vifaa ambavyo vina teknolojia ya zamani ambayo vingi vyao bado vinatumia kemikali ile ambayo inaharibu tabaka la ozoni. Na kwa ujumla, yani kikubwa zaidi ni kuendelea kuelimishana, kwa sababu elimu ndio msingi wa kila kitu, ili kuhakikisha kwamba jamii sasa inaweza kuhama kutoka teknolojia ya zamani na kuhamia kwenye teknolojia mpya ya mbadala. Naam.
Na kwa jinsi ambavyo pia jamii mnaiona, kuna mabadiliko yoyote ambayo yanatokea?
Ni kweli ndugu mtangazaji, mfano Mzuri. Hata mimi mwenyewe nyumbani kwangu sasa hivi jokofu langu, uzuri siku hizi teknolojia zimeainishwa, yani kwa maana ya ile lebo tunasema sticker, yani kile kibandiko kinachotoa taarifa za kifaa husika. Hizi vifaa ambavyo vina teknolojia ya kisasa sasa hivi vimeainishwa kabisa kwamba kwa mfano kama ni jokofu unakuta imeandikwa pale kabisa sasa hivi ni labda CFC free au no CFC, kwa maana haina kemikali ile ambayo inaharibu tabaka la ozone. Kwa hiyo mabadiliko yapo, na mimi ni mfano wa wale ambao wamebadilika, kwa sababu jokofu langu lina kibandiko cha no CFC, kwa maana ni jokofu ambalo linatumia teknolojia ya kisasa.
Inawezekana wewe kwa sababu tayari uko huko ndani na unafahamu haya, lakini kwenye jamii huko pengine swali la Mindi anaweza kumuongezea, alitamani huenda labda alitamani kujua kadri mnavyoenda wewe tayari umeshafahamu na huenda umeanza kufanya mabadiliko hayo hata nyumbani.
Ndio.
Kwenye jamii huko ambako tunakusudia pia kuondoa haya matumizi ya kemikali hizo ambazo zinakwenda kuharibu hilo tabaka la ozoni, mnaonaje?
Asante sana. Kama nilivyosema awali, ni kweli nimejitolea mfano mimi, lakini niseme naiwakilisha jamii kubwa ambayo kimsingi sasa hivi inabadilika. Kwa mfano sasa hivi ukiangalia katika hata uingizwaji wa hizi vifaa sasa hivi vingi vinavyoingizwa ni vifaa ambavyo tayari vina teknolojia ya sasa hivi ya kisasa ambayo kemikali zake ni hizo ambazo ni mbadala. Na tukiangalia kiwango cha kupungua kama nilivyosoma ile takwimu, asilimia 86 ya matumizi ya kemikali hizi kwa nchini tayari tumeweza kufanikiwa, tumepunguza kwa asilimia ambayo ni kubwa sana. Ambayo ni asilimia kubwa sana, na kadri inavyokwenda tukitathmini kwamba kama hali hii itaendelea kufikia mwaka 2030 tuna uhakika tutakuwa tumeondosha kabisa matumizi ya kemikali hizi za teknolojia ya zamani ambayo inaharibu tabaka la ozoni. Kwa hiyo huo ni uthibitisho kabisa unaonyesha kwamba jamii yetu imebadilika, ukiangalia hizo takwimu ambazo tumeweza kuzitoa hapo katika kuondosha matumizi ya hizi
Ni asilimia 86 mmefikia Kwa mfano tukiliacha tu hilo tabaka la ozoni tukaendelea tu kama lilivyo likatoboka, nini kitatokea?
kama nchi. Kama nilivyosema awali kwamba kazi yake hii ni kama chujio, na kinachochujwa pale ni miale ambayo miale hiyo ni miale maalum, sio miale yote, ni miale ile ambayo ni ultraviolet light, ambayo hii inapogonga kwenye uso wa dunia basi afya na mazingira vinaathirika. Na moja ya miongoni mwa madhara ya kiafya ni pamoja na saratani ya ngozi, skin cancer, saratani ya ngozi. Vile vile kuna ugonjwa wa macho ambao unasababishwa na hiyo miale pale ambapo itakuwa imegonga uso wa dunia bila kuchujwa na hilo tabaka. Pia kuna kuharibu mfumo wa ukuaji wa viumbe vingine ukiacha binadamu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kazi yake ni kubwa na ina umuhimu mkubwa. Kwa hiyo hatupaswi kuliacha tu liendelee kuharibika kwa sababu lina manufaa makubwa kwa afya zetu na mazingira. Ndio.
Sawa, labda tunapoelekea kuhitimisha sasa hapa, nini wito wenu?
Wito ni kama nilivyosema awali kwamba jamii sasa tujaribu kubadilika, kwa maana kwamba kwanza kila mtu kibinafsi ajitathmini kwamba endapo tabaka hili litaharibika madhara yake ni nini na tutaishia wapi. Kwa sababu tabaka hili ni ulinzi kwetu kwa afya zetu na mazingira. Kwa hiyo kwa maana ya utaratibu mzima wa kuishi na matumizi ya vifaa hivi nilivyovitaja, basi mimi nahamasisha jamii kwamba ni muda sasa wa kubadilika na kuhamia kwenye teknolojia mbadala. Sasa hivi vifaa vinajiainisha kwamba unapokwenda mfano dukani kununua kifaa kile kimeainishwa kabisa kwamba hiki hakina kemikali inayoharibu tabaka la ozone, kwa vile ambavyo vilianza kuwa vinatumia kemikali zile. Kwa hiyo ni hamasa kwa jamii kwamba tuhamie kwenye teknolojia ya kisasa ambayo kama ni majokofu au AC zinatumia Teknolojia ya kisasa yenye kemikali ambazo haziathiri tabaka la ozone. Vile vile basi kujiepusha na kuingiza vifaa vile vya zamani ambavyo vinatumia kemikali hizi zinazoharibu tabaka la ozone. Nafikiri hilo tukienda hivyo tutakuwa salama na jamii itastawi na mazingira kwa ujumla. Naam.
Naam, asante sana, sisi tunakushukuru sana kwa kuwa nasi leo hapa na tunakukaribisha tena wakati mwingine.
Asante sana ndugu mtangazaji, na mimi nichukue fursa kuwashukuru kwa kupata fursa hii kunikaribisha hapa kuweza kushiriki katika kipindi. Basi niseme karibuni ofisi ya Makamu wa Rais. Angalau mnaweza kututembelea mkapata mawili matatu ya kimuungano na mazingira kwa ujumla.
Sawa, bila shaka tutafika. Nyinyi ni wadau wetu, sisi ni wadau wenu pia, kwa hiyo tuko pamoja. Na kauli yetu mbiu ya kwetu sisi hapa tunasema chili hamonga.
Shukrani sana.
Unaipata hiyo?
Hiyo siipati hiyo.
Hiyo chili hamonga.
Siipati hiyo.
Yani tuko pamoja.
Aha.
Ndiyo.
Asante sana.
Sawa, asante.
Shukrani sana.
Tumekuwa na Saidi Athumani, huyu ni afisa mazingira huyu kutoka ofisi ya makamu wa rais, na leo tulikuwa katika kigoda chetu hapa tukizungumza kuhusu maadhimisho ya kimataifa ya tabaka la ozone yanayofanyika tarehe 16 Septemba, na hii huwa inafanyika kila mwaka. Ametupitisha kwenye mengi sana pia ambayo wewe ulikuwa pengine hauyafahamu na umekwenda kuyafahamu, lakini kubwa ambalo mimi nakukumbusha na kukusisitiza zaidi pia, kama tutaliacha hili tabaka la ozone mimi likaendelea kutoboka, kuna miale ambayo inatoka kule juu inakuja huku chini, huenda watu tukajikuta tukawa vipofu, lakini pia mazingira yetu yakaharibika, na kama mazingira yanaharibika, maana yake sisi tunaoishi kwenye yale mazingira tayari na sisi tutakuwa tumeharibika moja kwa moja, yani automatic
Kabisa, maana likishatoboka pia ile miale inakuwa haichuji tena.
Inakuwa hakuna ile chujio. Ni kama tu ukichemsha chai alafu umeweka majani yale, makorokoro yale na nini, kwa hiyo kwenye kunywa pale si unaweka chujio kidogo, unachuja upate au juisi ile nini nini.
Yes, ili uondoe ya
Kwa hiyo maanake kama kutakuwa hamna ile chujio, unakunywa yale maganda manini makorokoro yote yale, mambo yanakuwa ndivyo sivyo.
kabisa. Kwa hiyo ni jukumu letu sote pia katika hili.
Ni The Morning Power Show, bado tunaendelea, tunatamatisha pale saa 4 kamili za asubuhi. Muda sio mrefu tutakuwa tunaungana na Jalilu Matereka kutupitisha katika yale yaliyochomoza kwenye upande wa michezo. Endelea kubaki hapo hapo ulipo, tunarejea.